He? Zote zangu?
Zote zako, na sio wote na walipa hivyo, ni wewe tu umenifurahisha sana,
aliongea waziri huku akawa anampapasa Chausiku. Asante sana.
Au unaonaje ulale hapa hapa?
Aliongea waziri, hali iliyompelekea Chausiku kushtuka sana, kwani tayari alikuwa ameshamchoma sindano ya sumu. Chausiku aliingia kwenye wakati mgumu sana. Alihisi akikataa wangemtilia mashaka, pia wangejiuliza kwa nini amekataa, na wakati wengine wanatamani kulala na waziri wapate pesa nyingi zaidi. Hapana waziri, mi sipo kama unavyonifikiria. Naishi na mama, alafu ni mkali sana, aliongea Chausiku huku akijenga sura ya huzuni usoni mwake.
Oh, pole sana binti,
alijibu waziri huku akionekana kumhurumia sana Chausiku. Ndipo Chausiku akatumia muda huo kuyafuta machozi kwa kuwakumbuka ndugu zake waliokufa kifo kibaya sana cha kusombwa na maji, hadi machozi yakaanza kumtoka na kumfanya waziri amwone huruma sana Chausiku. Waziri hakuwa na budi, alisimama na tauro lake na kumsogelea Chausiku na kumkumbatia, kisha akampa ishara mlinzi wake amtoe nje Chausiku. Afadhali mambo si ndo hayo bwana, alijisemea maneno hayo Chausiku moyoni mwake. Waliongozana na yule mlinzi. Mlinzi akabonyeza password kama kawaida ya mlango. Mlango ukafunguka, lakini kabla hawajatoka waziri akamuita,
"Binti."
Chausiku akageuka akakutana uso kwa uso na waziri.
Unaitwa nani?
Naitwa Chausiku, alijibu Chausiku, kisha akamkonyeza waziri na kumpa busu la hewani. Chausiku na yule mlinzi walipanda lifti wakashuka. Walipofika sebleni akatupa tauro lake akabaki kama alivyozaliwa. Wakati huo alikuwa na hisia sana Chausiku, kwani waziri alishindwa kuondoa hisia zake kutokana na maumbile ya waziri yalikuwa ni madogo sana aliyokuwa nayo. Chausiku alianza kumtamani yule mlinzi afanye naye ngono, lakini mlinzi yule hakutaka kufanya chochote na binti huyo. Alimwambia avae nguo zake kisha atamsindikiza mpaka nje ya nyumba hiyo. Walipofika nje ya geti hilo, Chausiku alimkuta yule msanii Jack Mambo anamsubiri kwenye gari yake. Alipoingia akakaa na kushusha pumzi nzito sana.
Vipi Chausiku, umefanikisha?
Aliuliza Jack Mambo pindi tu Chausiku alipoingia kwenye gari. Kwani ulikuwa unanisubiri?
We vipi? Nimeuliza swali kuhusu kusubiri au nini, havina umuhimu kwa sasa. We nipe jibu,
alifoka yule msanii Jack, maana hakupenda Chausiku alivyopotezea lile swali. Naye Chausiku akajibu kwa hasira huku akivua ile pete ya sumu na kuitupa kwenye gari, kwani naye hakupenda mambo ya kufokewa fokewa. Ndipo yule msanii Jack Mambo akachukua ile pete akaiweka mfukoni, kisha wakaendelea na safari yao bila kusemeshana. Moyoni Chausiku aliumia sana baada ya kufokewa na msanii Jack. Alijiuliza sana Chausiku, kwa vile yeye ni msanii ndio maana anamfokea vile au inakuwaje kuwaje?
Muda huo ambao Chausiku akiwaza hayo, kigauni chake kilivutika kwa juu na kuacha mapaja yake yakiwa wazi. Alipojaribu kumwangalia yule msanii, alimwona yule msanii Jack anamwangalia kwa jicho la wiziwizi huku anaendesha gari. Naye Chausiku akafanya makusudi, akazidi kujibinua ili azidi kumtamanisha Jackie. Kisha akafumba macho yake kama amelala hivi. Jackie alipona vile, ilibidi apitishe mkono wake na kumshika paja Chausiku. Chausiku akiwa bado amefumba macho yake alifurahi sana, kwani waziri alimwacha na hisia nyingi sana. Yule msanii Jack uvumilivu ukamshinda, akaamua kuegesha gari pembeni, kisha akamwingilia tena Chausiku. Walipomaliza kufanya yao, Chausiku akajihisi mwepesi sana, akajisemea moyoni, afadhali, maana nilikotoka huko nimeguswaguswa tu. Jack na Chausiku wakaanza kupiga story, huku msanii Jack akizidi kuendesha gari lake. Vipi, nikupeleke nyumbani kwenu au kwangu? No, nipeleke nyumbani, nyi hamueleweki. Mwisho wa siku nikutane na mawifi huko anipige. Okay, sawa, ngoja nikuaishe home. Aliposikia hivyo Chausiku alijilaumu sana. Aliona ni bora angesema waende kwao ili akalale na msanii mkubwa. Basi Jack Mambo alishikilia vema usukani wake hadi Magomeni, ambapo ndipo alipokuwa anaishi Chausiku na anti yake. Baada ya tukio lile, walisubiri majibu kuhusu kifo cha waziri ili pesa ziingie. Zilipita siku mbili bila kusikia chochote kile. Siku ya tatu, Jack Mambo alikuja nyumbani na kujadili, maana mpaka muda huo walikuwa hawajasikia chochote kuhusu kifo cha waziri. Jamani, mpaka sasa hakuna chochote. Hivyo Chausiku, ulimchoma kweli ile sindano? Ndiyo, nimemchoma jamani, tena kwenye paja lake. Hata mimi nashangaa kwa nini hajafa hadi sasa. Sikilizeni, mimi sidhani. Hebu tusubiri tu. Sina wasiwasi na Chausiku, nina imani amefanya kazi yake, akasema Auntie Vanessa, huku wakiwa bado na hali ya sitofahamu. Simu ya Jack Mambo iliita, akaipokea kisha akaanza kusikiliza kwa makini sana.